Kwa sababu tunataka kuhakikisha kwamba tunaweka pesa kwa mfuko ya wakulima hapa Meru na Kenya. Tunaelewana? Nyinyi mnajua bei ya kahawa ilikuwa shilingi 60, 65. Tumewafurusha wale macartel, tumebadilisha msimamo na tumeweka reform. Nyinyi mnajua mwaka huu kahawa ile ilikuwa inauzwa 65 shillings kwa kilo moja. Mwaka huu ilikuwa shilingi 100, 110, 120 ikisonga mbele. Na mimi nataka niwahakikishie, hiyo maneno ya kilimo nitahakikisha wakora wote nimewafukuza, mkulima aweze kupata pesa kwa mfuko yake. Na wale wakora wote, hata wakiwa na marafiki kiasi gani, nyinyi mnanielewa watu wa Meru? Si mnajua kuna watu wengine niliwapatia kazi wakashindwa, wakaenda kuungana na macartel, wakaenda kuuza mambo ingine badala ya kupatiana mambo ya mbolea. So mimi nataka niwaeleze, hii Kenya tunaisongesha mbele. Na hapa Meru, hii maneno yenu ya hapa, mimi nilikubaliana na huyu gavana, huyu Mutuma huyu. Yetu ya Meru hapa, hii hospitali iko chini sana. Wakulima, watu wa Meru hawapati mahali pazuri pa mambo ya matibabu, na tayari nimetuma wanajeshi na nimempatia shilingi milioni 500 tutengeneze hiyo hospitali iwe ni hospitali ya sawasawa. Mnanielewa jameni? Na ile ingine nimebadilisha, ile NHIF ya zamani ilikuwa ni ya watu wenye wako na kazi na watu wenye wako na uwezo, lakini sasa tumebadilisha, tuweke SHA ambayo hata mama mboga ama mtu wa kawaida unaweza kujiandikisha na serikali ama SHA ikulipie bili yako ya hospitali. Ile NHIF ya zamani ilikuwa na watu milioni 7. Saa hizi hii SHA kwa miezi 8 peke yake, sasa tumesajili watu milioni 23. Na SHA imelipa pesa shilingi bilioni 48 tayari kwa mahospitali zetu, ndio tuweze kuhakikisha kwamba matibabu inapatikana na afya isiwe haki ya watu matajiri na watu wako na uwezo. Afya iwe haki ya kila Mkenya bila ya kujali ako na uwezo ama hana uwezo.